Tumekuja Pemba kwenye kisiwa cha Pemba kwa sababu tumekuja kuimarisha chama. Tumekuja kuimarisha chama na tunaendelea mikakati yetu ya uimarishaji wa chama hapa Pemba. Tumetembelea sehemu nyingi na lengo letu hasa lilikuwa ni kutembelea, kuwafikia wananchi, kuwafikia wanachama katika matawi na katika ushirika wao na mmoja mmoja. Hili ni kitu muhimu sana kwa chama chetu. Lakini pia tumefika sehemu ambazo kuna wazee wa busara wanayaona mambo lakini hawajui waseme wapi. Wametwita na nimekwenda nimewaamkia wengine kitandani, lakini maneno waliyosema ni maneno ya busara sana ya uongozi wa chama chetu. Wanatuzungumzia tangu Afro Shirazi mpaka ndani ya sisi. Lakini pia nimekuja kutazama utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi ambao tulipita mguu kwa mguu, tukawaelezea makundi kwa makundi kwamba sisi tutafanya hivi. Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ametembelea miradi mikubwa mikubwa ya barabara, ya hospitali, ya mahoteli, ya nini, lakini vile vile wako walikuwa hawajafikia maskini, kwa sababu Unguja ni kubwa na mwenzio alikuwa akitembea naye ni mie, mimi nafika. Na ndio hivyo tumekwenda Mtambwe, tumekwenda Daya, tumekwenda sehemu nyingine nyingi tu, Ukunjwi, kule kule tulipokwenda, ili tujue kwamba tuna uhusiano wa pamoja na tumeungana wana wa CCM, viongozi na wananchi. Lakini pia kama unavyoona hivi sasa hivi tumekuja kwa wazee wetu almarhum hapa Micheweni, kule Wawi tumekwenda na kwingineko tutakwenda, kuweza kuunganisha hizi jamii. Aliondoka bado tunaishi naye na tulikuwa naye bado tunaye, na ahadi tuliyofanya inatekelezwa. Hilo ndio jambo kubwa ambalo nimelifanya mimi. Kwa CCM wamefanya, mlezi wa vijana wa CCM ni mie. Kwa hivyo nilikuwa nao pamoja, tumekwenda zetu Chake Chake, wametembea, wamecheza mipira, wamefanya bonanza ili kushajihisha vijana na wajue kwamba chama chao bado kiko pamoja na wao. Live ni mimi ndio nilokuja nikakaa nao. Kwa hivyo jana tulikuwa nao na walifurahi, na tunaamini kwamba wingi utaendelea. Na natoa indhari tu, wasije watu wakatuona kwamba tunafanya kongamano wakafikiri kwamba hii ni bahati nasibu. Hii ni mikakati tuliipanga. Tunazungumza na nyewe waandishi wa habari fawahisha. Hii ni mikakati. Kwa hivyo itakapoanza kushuka chini kwenda hatua kwa hatua ndani ya Chama cha Mapinduzi, wasije wakajidai tena watu baadaye wakaona wameibiwa. Wajue kwamba Chama cha Mapinduzi kimejipanga, na mara hii tumejipanga kweli kweli, na nadhani asilimia itazidi 80. Hii tunasema washa fawahisha, wasije wakasema ilikuwa hivi. Chama cha Mapinduzi kinazidi kurindima, kinazidi kutawala na kinazidi kupata wapenzi wengi kutokana na upenzi na utendaji wa Chama cha Mapinduzi na kilivyojipanga katika kueneza itikadi. La mwisho kabisa kuhusu sensa. Sensa ni limo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sensa hivi sasa hivi tunashajihisha kwa kila kikundi, kwa kila mtu, kwa nyumba baada ya nyumba, kama hivi tunavyokuja, ili na pamoja na wanafunzi, baki wanafunzi walisahauliwa kidogo, lakini tunasema walimu wakuu wawaambie wanafunzi wao, au kama si hivyo wanachama wa Chama cha Mapinduzi watakwenda kuambia wanafunzi wajiunge katika sensa.